Naitwa Mr. BM. Somo la leo tutaenda kujifunza jinsi ya kuomba cheti cha kuzaliwa. Ingia katika browser yoyote. Kwangu mimi natumia Chrome, lakini natumia internet. Kwa unaweza ukatumia ile Chrome au unaweza ukatumia internet au unaweza ukatumia Google pia. Kwa sisi tunaingia kwenye Google, alafu una search RITA, andika RITA, alafu bonyeza okay. Inabidi uki search RITA katika machaguo utakayoyapata uende katika hiyo portal. Okay, ukiingia hapo automatic utakuta mazingira kama haya. Ukishusha chini kuna sehemu ya registration, lakini kuna sehemu ya kusign in. Kama wewe ni mtumiaji wa mwanzo itabidi ufanye usajili, lakini kama wewe tayari ni mtumiaji itabidi uingie kwenye akaunti yako. Kwa sababu sisi tunaanza mwanzo, itabidi tufanye usajili. Kwa utabonyeza register. Jina la kwanza kwa mfano nitaandika Baraka. Jina la katikati Maulidi Malima, na jina la mwisho labda BM. Utachagua jinsia ni mwanaume, lakini kama ni mwanamke utachagua female. Mimi ni Mtanzania. Utajaza na email address, namba ya simu maybe, password. Itabidi utengeneze password ambayo ni strong password. Na hapa ninaomba tujifunze somo kwa watu wengi sana ambao tumekuwa tukifanya matumizi ya internet, na hii pia ni kama ushauri. Unashauriwa uwe na password ambayo ni strong password, kiasi kwamba hata kama mtu akitaka kukuhaki inakuwa vigumu kutambua password yako. Na password huwa inakuwa na vitu vikubwa vitatu au vinne. Kitu cha kwanza iwe ndefu, at least uwe na herufi angalau zisizopungua 8. Lakini kitu cha pili kuwe na upper case na lower case. Tukisema upper case herufi kubwa, lower case herufi ndogo. Kitu cha tatu kuwe na symbols na namba. Kwa mfano tutengeneze password. Mitaanza C kwa herufi kubwa, H kwa herufi ndogo, A kwa herufi ndogo, M kwa herufi ndogo, B kwa herufi ndogo, U kwa herufi ndogo, L kwa herufi ndogo, A kwa herufi ndogo, N kwa herufi ndogo, E nitaandika kwa herufi kubwa. Nimeandika neno chambulane, lakini C ya kwanza ina herufi kubwa na E ya mwisho ina herufi kubwa. Nitaweka at kwa maana ya symbols, sijui unaiona. Nitaweka 20, maybe 20, 20, 24. Umeona? Kwa nikirudia nairudia 2024. Kwa utabonyeza register. Tayari hiki kitu nini? Ukisave hapa ina maana ukija kulogin hapa automatically utakuwa username, manake email yako pamoja na password vimekuwa saved automatic. Sawa? Nikija ku view saved, okay, inaniletea vitu ambavyo nimevisave but sina nia ya kuja huku. Okay, kinachofuata ni nini? Njoo kwenye email box. Mimi nitaingia kwenye email yangu ambayo nimeijaza kule.
Alafu utakuta hii hapa notification ya Rita wananiambia inatakiwa nifanye verification. Kwa hiyo nitabonyeza account activation ili niweze kuwa activated. Automatic imenifungulia browser ya internet kwa sababu mimi ndo huwa naitumia, alafu inaniambia email confirmed successfully. Kwa hiyo nita go back home hapa, bonyeza hapo go back home, itaniletea kwenye hii window. Nitabonyeza hapa sasa, imeniletea automatic, lakini for the first time let me ngoja kwanza ni sign out hapa. Utakuja hapa welcome to birth and death services. Kwa utakachofuata, kwa sababu tulikuwa tumemaliza kufanya registration, sasa hivi tuna account na tumesha verify email. Sasa hivi tunakuja kusign in hapo. Kwa bonyeza sign in, alafu ukiibonyeza hapa ili kuweka email yetu naikumbuka na password yetu tunaikumbuka, tutabonyeza login. Lakini kwa sababu tumesema zile email zimekuwa saved, ukibonyeza tu hapa itakuja automatic. No, sorry, ni kwenye Google. Kwenye Google, tukirudi kwenye Google, tukiandika Rita, tutakuja hapa kwenye Rita ipoto, Rita poto hapa nakusudia. Mbona inanifungulia kwenye okay, hii browser mimi nimeifanya kuwa ndio iwe default browser. Kama hujui default ni nini, tutatengeneza somo kuhusiana na masuala ya default settings. Kwa hapa mimi nitaandika, lakini kwako itakuja automatic kama umeifanya Google iwe ni default browser. Mimi nitaandika hii hapa na password yangu nitaiandika. Actually ilikuwa ni 2024. Kwa nikibonyeza login itanileta kwenye, kwa nikiweka remember manake itanitaka, manake hapa itakuwa imenisavia password automatic, manake moja kwa hii moja kwa moja. Hapa kuna nini? Hapa inanionyesha idadi ya huduma za vizazi pamoja na huduma za vifo. Kunachotakiwa ni nini? Kunachotakiwa ni kubonyeza hivyo vijistari vitatu. Unabonyeza hivi vijistari vitatu ili uweze kuchagua huduma unayoitaka. Huduma ni mbili. Either kama sio huduma za vizazi, basi itakuwa ni huduma za vifo. Kwa nikibonyeza huduma za vizazi birth, hapa itabidi ubonyeze hapa ili tufanye application za nini? Za vizazi. Application zipi? Bonyeza hapo. Kuna application tatu. Application ya kwanza ni kama unataka kuapply cheti cha kuzaliwa kipya. Application ya pili ni kubadilisha cheti cha zamani na kuchukua kipya. Application ya tatu ni kufanya verification kwa ajili ya hicho cheti chako cha kuzaliwa. Tutaanza na certificate new birth application. Kwa utajaza taarifa zako hapa, kila kitu utajaza. Kwa mfano, labda hizi ni taarifa za mtoto, manake wewe ambaye unataka kuomba au kama unamwombea mtoto. Ana namba ya NIDA, kwa mfano tuseme hana, utajaza no. Hakuna umuhimu wa kujaza hapa. Jina la kwanza maybe anaitwa Baraka. Jina la katikati Malima, na jina la mwisho anaitwa BM. Majina mengine labda Mr. BM. Chagua jinsia ni mwanaume. Tarehe ya kuzaliwa maybe tuseme tarehe ngapi? Mimi nilizaliwa lini mazee? Labda tuseme tuchukue tarehe yoyote hapo. Namba ya simu unaweza ukajaza hiyo hapo. Hiyo namba yangu ya simu. Kwa kama unataka kunipigia utanipata mimi. Email tunaweka email yetu. Ikumbuke email yako. ID type labda mimi sina identity yoyote. Kama una kitambulisho cha mpiga kura utajaza hapo kwenye voter ID. Kama una passport ya kusafiria utajaza. Mimi labda tuseme sina. Not available. Kwa ID number sitoweka. Kazi yangu nini? Maybe tuseme ni manual labor, trader, marketing, clerk, unemployed. Labda tuseme mimi ni nini?
Mimi ni student, kwa utajaza student hapo. Education, labda mimi ninasoma, elimu yangu ya mwisho maybe ilikuwa ni sekondari, kwa nitajaza hapo. Nilizaliwa nikiwa naishi ndio, na sasa hivi bado naishi, kwa nitaendelea. Utakuja kujaza eneo ninaloishi ni Tanzania, mkoa maybe tuweke wapi? Dar es Salaam. Na kao Kinondoni, Kinondoni pia. Select wilaya ni Kinondoni. Kinondoni iko wapi? Hii hapa. Street maybe Mwenge. Haya. Aina ya kizazi nilizaliwa mmoja. Kama ni mapacha mtajaza, kama nilizaliwa watatu, kama ni vinginevyo mtajaza. Kwa mimi nilizaliwa peke yangu. Eneo ambalo nilizaliwa lilikuwa ni hospitali. Sasa itakuletea hospitali zote za Kinondoni. Chagua hapo. Kama ni Aga Khan, Aga Khan, sio hospitali gani gani hapo utajaza. Kaja dispensary, si Mbweni, ni nini. Kwa hiyo inabidi ujaze. Maybe tuchukue hii hapa dispensary ndo nilizaliwa hapo. Uzito maybe nilikuwa na kilo 2 actually. Haya, aliyekuwepo wakati wa kunazaliwa alikuwa ni nurse labda. Na notification, hamna notification yoyote. Tutakuja kwenye sehemu ambapo nafanyaje? Na depend, naishi kwa Tanzania, ambapo naishi kwa sasa. Bado naishi Dar es Salaam. Ni Kinondoni hii hapa. Ward ni Kinondoni vile vile. Kwa utajaza. Street still Mwenge. Physical address Dar es Salaam. Nationality Tanzania. Alafu uta continue. Taarifa za mama, ana NIDA maybe hapana. Ana cheti cha kuzaliwa maybe hapana. Jina la kwanza labda nijaze jina la mama yangu, anaitwa Pendo. Jina la katikati Mfungo. Jina la surname Ngero. Majina mengine labda hana. Tarehe ya kuzaliwa maybe tuweke yoyote, utachagua mwenyewe huko tarehe. Unashangaa unamzidi mama yako umri. You guys, acha kufanya masiara. Njoo hapa ili uchague mwaka vizuri. Hapa. Umeona? Mimi nasema mimi sijaona. Inabidi uje hapa kwenye hii 2023, afu ukiibonyeza itashuka chini. Kwa hiyo shusha chini mpaka mwaka unaokusudia. Mimi nakusudia mwaka 1970. Kwa utakuja, mimi mama alizaliwa mwaka 1970. Kwa hiyo utakuja nibonyeze hapo. Utaseti. Ni automatically atakuja mwanamke. Namba ya simu maybe this one. Afu email address utamwekea email yoyote ya kwake. Maana kusema yoyote. Watu wanaanza kusema question. Labda ni mkulima mama yangu peasant. ID type labda hana na yeye. Education ile mamangu alisomaga maybe primary education. Anaishi kwa upande wangu no, lakini kama anaishi utaweka yes. Uta continue. Mother's place of dominance, anaishi wapi? Still ni Mtanzania. Anaishi maybe Dar es Salaam. Anaishi wilaya ya Kinondoni. Anaishi kata ya Kinondoni. Sehemu anapoishi ni hiyo hapo. Nationality ni Tanzania. Ni Mtanzania, country of base Tanzania. Taarifa za uzazi wakati mama akiwa mjamzito. Taarifa za ujauzito. Idadi ya ujauzito maybe ni moja. Idadi ya watoto maybe moja. Izazi ya vizazi salama ni hicho hicho kimoja. Izazi ya vifo kabla ya hiyo delivery iliyofanyika hamna kifo kilichotokea. Haya, miezi ya ujauzito utajaza.
Miezi ya ujauzito ni 9. Uta continue. Hapo kwenye mother tumemaliza, tunakuja kwa father, baba. Ana NIDA? No. Ana entry number? Let's say no. First name anaitwa Mzee Malima. Middle name BM. Surname Mashauri. Date of birth tutakuja kama kawaida hapo ni baba alizaliwa mwaka 60, 1960. So I have to find 196. 1800, 1900 bana. 1960. Hii hapa. Utaseti na tarehe na kila kitu automatic ni mwanaume. Namba yake ya simu maybe this one. Email ya ana. Occupation maybe ni peasant, ni mkulima. ID select ana. Haya, education, early education maybe au primary education. Is arrive yes, alafu then uta click continue ili uendelee kwenye sehemu anapoishi. Kwa atakuwa ni Tanzania, region ni Dar es Salaam maybe, Kinondoni, Kinondoni again. Wewe jaza taarifa zako, street hiyo hapo nishaweka, physical address, nationality Tanzania, country of base Tanzania. Tumemaliza kuhusiana na baba. Hii inahitajika physical address actually ni Dar es Salaam, wewe utaweka mpaka hapo. Informant relationship to child, mimi najaza taarifa nina uhusiano gani na ninayemwombea cheti. Kama wewe unamwombea mwanao utajaza mimi ni mamake, mimi ni babake. Kama unajiombea peke yako utasema other. Haya, wewe unayemwombea huyo unayemwombea una namba ya NIDA? Mimi sina.